Jukumu letu sisi kama viongozi wa serikali, na ukiangalia hata katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakiri kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atafanya kazi kwa uwakilishi wa watumishi wa umma, public servants, ambao wameteuliwa, walioajiriwa au waliochaguliwa. Sasa sisi tumeajiriwa. Jukumu letu sisi sio kwenda kuwa wanasiasa. Wanasema whoever is called a public servant is a non-partisan. Wanasema hivyo kwamba is a non-partisan. Sio mtu ambaye unabidi uwe una ushabiki sana wa chama fulani cha kisiasa. Ila wewe unapaswa kuwa shabiki namba moja wa maendeleo yaliyokwisha fikiwa, ambayo watu wenyewe kwa kuyatazama watajua kujaza jibu moja kujumlisha moja itakuwa ni ngapi? Ni mbili au ni tatu. Sisi tukafafanue zaidi kilichofanyika. Unakuta mtu anasema Mbeya hakuna hela ambazo zinakuja. Niwahi kumsikia hata Bwana Sugu anasema Mbeya rais aliwahi kuahidi hata barabara, hakuna barabara zimejengwa hapa. Sasa kila mmoja aangalie na atoe majibu kwenye kata yake, atoe majibu kwenye tarafa yake, na atoe majibu kwenye wilaya yake. Sasa hivi hata mkipita mjini hapa mtaona barabara tumeshakwangua karibu zote hapa. Tunakwangua zote hizi, tunatengeneza upya. Hizo hela ni za nani? Mkienda kuna barabara vingine huko, ukienda barabara ya Dau Senleji huko vinajengwa, barabara sijui Iloba Ivumwe zinajengwa, barabara za Sai TANESCO zinajengwa, barabara za Mama Joni pale kwenda Mgwasi zinajengwa, barabara za huku Musti zimeshakamilika, barabara zingine za kutoka sijui wapi huko nani amejenga barabara hizi? Na hii miradi yetu mingine ambayo inatekelezwa huko ni nani ameleta fedha hizi? Kwa hiyo tukibaki kimya tukaacha hawa wahuni wahuni waseme, maana yake ni kwamba Watanzania wataamini uhuni na wataamini uhalisia ambao upo hapa kwenye nchi yetu. Kwa hiyo naombeni sana wote tukawe mabalozi wazuri wa kufafanua. Nimesema wewe kama public servant ni kweli kwamba wewe ni non-partisan in nature, lakini sifa ya binadamu ni kushabikia kitu chochote ili mradi asiathiri mifumo ya kitu kingine ambacho kimewekwa kwa ajili ya shughuli za kitaasisi. Sisi ni wataalamu. Wanasema sisi ni technocrats ambao tuko ni bureaucrats ambao tunasaidia shughuli mbalimbali. Na hapa kwetu pana incumbents ambao wanafanya shughuli mbalimbali kwa ajili ya kutumonitor sisi. Sasa sisi kama tunatakiwa tuwe monitored, maana yake na sisi wapo watu wa kuwa monitor. Ndio, yani hii ni falsafa tu. Wewe ukisimamiwa na wewe simamia. Na ndio maana unakuta katika dunia yetu hii hakuna mtu ambaye hakuwahi kuwa na shida. Kila mmoja ana shida. Sisi mnaelewa ndugu zangu? Yaani kila mmoja anamuonea huruma mwingine. Yupo mtu anayemuonea huruma Dasi. Dasi hivi anaishije kwa mshahara huu Dasi? Mpaka anatoboa mwezi anafanyaje? Lakini na wewe Dasi unamuonea huruma mwalimu. Hivi mwalimu anawezaje kupokea mshahara huu na anaishi? Na mwalimu naye anamuonea huruma anayeuza ndizi barabarani. Hivi yule anaishije? Yule naye anamuonea huruma aliyelala kule. Kwa hiyo huruma ipo mahali popote pale. Kwa hiyo wewe muonee huruma mwenzako, kumbuka na wewe unaonewa huruma, na mwingine anaonewa huruma. Mataifa wenzetu kama kina Trump wanamuonea huruma Rais Magufuli, anawezaje kuendesha Tanzania? Yaani ni vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo huruma huwa inajiconnect namna hii. Kwa hiyo msione aibu kuoneana huruma. Huruma ipo tu. Hata wewe unaonewa huruma, na wakati fulani unaweza ukaacha kabisa kuonea huruma watu, ila utafanya kazi ya kusimamia maendeleo ya watu.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA inaunga mkono juhudi za serikali katika kupambana na ugonjwa wa homa kali ya mapafu unaosababishwa na virusi vya korona COVID-19 ulioikumba dunia hivi sasa, kwa kusisitiza kuwa mapambano dhidi ya ugonjwa huo yatafanikiwa tu iwapo kila mmoja atachukua tahadhari kama zilivyoelekezwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Ugonjwa huu huenezwa kwa kuingiwa na majimaji yatokayo kwenye njia ya hewa wakati mtu mwenye ugonjwa huu anapokohoa au kupiga chafya. Njia nyingine ya maambukizi ni kwa kugusa majimaji yanayotoka puani, yani makamasi. Dalili za homa ya virusi vya korona ni homa, kikohozi, kubanwa mbavu na kupumua kwa shida, kuumwa kichwa, vidonda kooni na mwili kuchoka. Jinsi ya kujikinga na homa ya virusi vya korona: safisha mikono yako mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au tumia vitakasa mikono. Epuka kusalimiana kwa kushikana mikono. Funika mdomo na pua wakati wa kukohoa au kupiga chafya. Epuka kugusa macho, pua au mdomo. Kaa mbali angalau zaidi ya mita 1 kati yako na mtu mwingine. Epuka misongamano. Kwa maelezo zaidi juu ya ugonjwa huu, piga simu namba 199 au tuma ujumbe mfupi kwenda nyota 199 alama ya reli. Huduma hii ni bure kwa mitandao yote. Angalizo: Upotoshaji wa taarifa zozote kuhusiana na ugonjwa huu ni kosa kisheria na yeyote atakayebainika kupotosha atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Pamoja na kufuata maelekezo ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, tunaweza kuepuka janga hili kwa kuimarisha nidhamu na kuwajibika kwa kila mmoja wetu na katika familia. Tangazo hili limetolewa na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA.